Huku kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka akiendelea kutafuta uungaji mkono kutoka kwa Wakenya na hasa kutoka kwa jamii ya Wakamba katika azma yake ya kuwania urais katika uchaguzi wa mwaka wa 2027. Ukoo wa Nzauni Ndene, moja kati ya koo za jamii ya Wakamba, wameonyeshwa kutokuwa na imani na kiongozi huyo na zaidi kumtangaza Augustine Kyalo Muli ambaye ni kiongozi wa chama cha National Liberal kama kiongozi wanayemtarajia kuongoza jamii ya Wakamba.
We have agreed that our Daktari, who is Augustus, should also be our spokesman for anything involving clans, that is Kamba clan.
The clan imenipatia responsibility kuwa the spokesman to protect the clan, to advise the clan and to engage other clans. Inamaanisha mtu yeyote ambaye anataka kuongea kuhusu Wakamba, kuhusu mambo ya Wakamba, ambaye anataka kuongea na clan yetu, itabidi akae na sisi kama clan.
Viongozi hao wamedokeza kuwa wataendelea kuiunga mkono serikali ya sasa, wakiongeza kuwa jamii ya Wakamba imesalia nyuma kimaendeleo kwa kuwa katika upinzani na sasa wakati umewadia wa kuungana na serikali ili kufaidika na miradi hiyo.
We as a clan, we should support the current working government.
Clan yetu sisi huwa tunasema tunafanya kazi na serikali ambayo ipo, na ile serikali ipo saa hii si ni ya Kenya Kwanza. Watu wangu wameniambia fanya kazi na serikali utuletee mazuri.
Zaidi ya hayo, viongozi hao wameendelea kushinikiza jamii ya Wakamba kuungana na jamii zingine. Augustine Muli akiongeza kuwa ijapokuwa kumekuwa na mpango wa kujumuisha jamii ya Wakamba katika muungano wa Gema, bado hawajapata agizo rasmi la kujiunga, akisema kuwa wako tayari kufanya mazungumzo ili kujumuishwa katika muungano huo.
We are saying this because there's been a lot of talk about our community, about being engaged with other communities in conversations, and our community, our clan has not been consulted. This was a big question in our clan meeting today, where the entire leadership of the clan said that anything concerning this clan must be addressed through the executive meeting, and I have been asked to be the spokesperson to speak on behalf of the clan.
James Mwangi, Undugu TV.